Mimi Omar Othman Makungu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Omar Othman Makungu naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya jaji wa Mahakama ya Rufani, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Jaji Kiongozi Mustafa Mohamed Siyani.
Mimi Mustafa Mohamed Siyani naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mustafa Mohamed Siyani naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya jaji kiongozi, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, baada ya kukamilika kiapo cha viongozi hawa walioapa hivi punde, sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, ili aweze kuendesha kiapo cha maadili kwa viongozi hawa walioapa. Mheshimiwa Jaji, tafadhali karibu.
Ya waheshimiwa mnaotoa ahadi, naomba msimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji viongozi wa umma. Mimi Omar Othman Makungu ninawaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu wa mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo lililokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha migongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafsi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni, naomba mkae muweke sahihi zenu.
Mheshimiwa Rais, pamoja na kutambua viongozi niliowataja, lakini pia naomba kutambua uwepo wa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga, kuwatambua wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kuwatambua makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu, kumtambua mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, wakati viongozi hao walio hapa hivi punde wakiwa wanasaini hati zao za viapo vya maadili ya viongozi, kwa ridhaa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu ili aweze kutoa neno la utangulizi katika hadhara hii. Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria na viongozi wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kuwapongeza viongozi wote ambao wamekula kiapo cha utii na uaminifu mbele yako, lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Sophia Mjema kwa uteuzi ambao ameupata wa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Rais, sisi tumefurahi kwa uteuzi huu kwa sababu tunafahamu kwamba Mheshimiwa Sophia Mjema amekuwa mkuu wa wilaya kwa takribani miaka 15. Alianza Lushoto, akaenda Temeke, akaenda Ilala, ameenda Arusha, kwa anafahamu vyema majukumu ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa tunaamini Mheshimiwa Rais kwamba atasimamia vyema mashughuli za utawala na maendeleo katika mkoa wa Shinyanga. Na Mheshimiwa Rais, niseme Mheshimiwa Sophia Mjema una bahati sana kwa sababu umeteuliwa kipindi ambacho badala ya kwenda kutafuta fedha za kujenga madarasa kwa ajili ya kidato cha kwanza, Mheshimiwa Rais ametuwezesha fedha nyingi za kwenda kujenga madarasa yote yanayohitajika kwa ajili ya kuwawezesha watoto wetu waliofanya mitihani ya darasa la 7 na kufaulu kuendelea na kidato cha kwanza. Kwa hiyo kazi yako ni kwenda kusimamia fedha, sio kwenda kutafuta fedha. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi yako kuwa rahisi, na jana ameelekeza fedha hizo ni za moto, hazipaswi kupotea, hazipati kuguswa. Na Mheshimiwa Rais niseme kesho tutatoa mkeka wa jinsi gani kila mkoa utapata madarasa mangapi, na tumezingatia vigezo, idadi ya wanafunzi ambao wanatarajiwa kuanza kidato cha kwanza kila halmashauri, kila mkoa, na idadi ya watoto ambao wamemaliza kidato cha 4. Kwa hiyo ile gapo, kwa hiyo tutatenda haki Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tunaangalia kila mtu uhitaji wake, na hakuna halmashauri ambayo itakosa darasa hata moja kutokana na fedha nyingi Mheshimiwa Rais ambazo umetupatia. Lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Viongozi sasa hivi wa tawala za mikoa na serikali za mitaa tuna bahati kubwa. Jana nimepokea jumbe nyingi za simu. Kipindi hiki ndipo wananchi wanaenda kukamatiwa kuku wao, kukamatiwa ng'ombe wao, michango ya kujenga madarasa ya kidato cha kwanza. Mheshimiwa Rais, umewatua mzigo mkubwa sana wa Tanzania hususan wa vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mjema, kazi ni kwenda kusimamia. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, pia umetupa fedha nyingi kwa ajili ya sekta ya afya mkoa wa Shinyanga, na kuanzia Julai mpaka Septemba zimeshakwenda takriban bilioni 5.2 kujenga zahanati 24, vituo vya afya 6 na hospitali za halmashauri takriban 5. Lakini Mheshimiwa Mjema, kwa hiyo kazi ni kwenda kusimamia fedha hizi. TARURA, Mheshimiwa Rais, mwaka jana bajeti ya TARURA mkoa wa Shinyanga ilikuwa ni bilioni 6.6, budget financial year 2021, sasa hivi ni bilioni 16.3. Kwa hiyo kazi Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha hizi tukazisimamie kuhakikisha kwamba zinaleta matokeo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Rais, nimalize tu kwa kumueleza pia Mheshimiwa Mjema kwamba umetupa maelekezo ya kusimamia mapato ya ndani ya halmashauri. Nimeangalia takwimu zangu, mkoa wa Shinyanga wamepanga kusanya mwaka huu bilioni 25.9. Maelekezo ya Rais Mheshimiwa Sophia Mjema angalau asilimia 40 ipelekwe kwenye maendeleo. Kwa hiyo nikipiga mahesabu ni kama bilioni 9. Kwa hiyo usimwangushe Mheshimiwa Rais, tukaone miradi yenye thamani ya bilioni 9, bila kusahau fedha kwa ajili ya kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiuchumi kama bilioni 2.1. Na mimi nilimwahidi juzi Mheshimiwa Rais, kabla mimi sijatumbuliwa itabidi nihakikishe nyie wenyewe mnasimamia hii asilimia 40, fedha zipelekwe kutatua kero za wananchi. Mheshimiwa Rais, hakika umefanya kazi yetu sisi TAMISEMI kuwa rahisi sana. Hatutafuti fedha, bali sasa hivi tunakwenda kusimamia fedha. Kwa kweli tukishindwa, Mheshimiwa Rais, unao wajibu wa kuwajibisha wote, mawaziri, katibu mkuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri. Asante sana Mheshimiwa Rais, nikutakie kila laheri Mheshimiwa Sophia Mjema, na Mwenyezi Mungu akusimamie katika utekelezaji wa majukumu yako. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI atumia neno mkeka likiwa na maana taarifa ndefu yenye ufafanuzi. Kiswahili wanasema kinakuwa na kufa. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson ili naye aweze kutoa neno katika hadhira hii. Mheshimiwa Naibu Spika, tafadhali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wote mlioko hapa, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika niwapongeze sana viongozi wetu ambao siku ya leo mmepata fursa ya kuapa mbele ya Mheshimiwa Rais, lakini pia mbele za Mungu juu ya majukumu yaliyoko mbele yenu. Na Mheshimiwa Spika anawatakia kila laheri katika majukumu yote yaliyo mbele yenu. Na Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, mimi ni kushukuru sana kwa hatua mbalimbali unazozichukua, kwa sababu Mheshimiwa Spika kama kiongozi wa wabunge anazifahamu changamoto mbalimbali zilizoko katika majimbo mbalimbali ya waheshimiwa wabunge. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu mipango ya serikali, mpango wa miaka 5, lakini pia hata mipango ambayo huwa tunaletewa bungeni ya mwaka mmoja mmoja ambayo inatupelekea kuiangalia bajeti ya serikali kwa mwaka husika, hiyo nayo inapita kwetu. Kwa hiyo huwa tunafahamu changamoto, lakini pia yale ambayo serikali inaenda kuyatatua. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Spika kukupongeza sana sana kwa namna ambavyo unafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha matatizo ya wananchi yanapatiwa ufumbuzi. Yako yale ambayo tulishaelezwa bungeni, lakini yako ya ziada ambayo unayafanya, na sisi tunakupongeza sana sana Mheshimiwa Rais. Yale ambayo ameyazungumza hapa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu mkoa wa Shinyanga, iko mikoa mingi, tuseme mikoa yote ina taarifa nzuri kama alizozieleza kuhusu Shinyanga. Na sisi Mheshimiwa Rais kama wawakilishi wa wananchi, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika tunakushukuru sana, kwa sababu wale wananchi walitupigia kura sisi ili tulete changamoto zao kwa serikali, na wewe sasa unazifanyia kazi hata zile ambazo sisi hatujazileta bado kwako. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri unayoifanya. Siku ya jana taifa limepata fursa ya kukusikiliza wewe na mipango ulionayo, lakini pia na kazi ulizozifanya ndani ya miezi 6. Mheshimiwa Rais, taifa hili lina matumaini makubwa sana. Kwa kuangalia kazi ulizozifanya ndani ya miezi 6, kila mmoja anajua katika miaka iliyo mbele yako mambo makubwa zaidi yatatendeka, kwa sababu ni mambo tunaita makubwa lakini ni maajabu. Ila sisi tunakushukuru sana kwa sababu malalamiko tuliokuwa tukiyapata kutoka kwa wananchi kuhusu michango ya aina mbalimbali ili watoto wetu wafike shuleni, ili watoto wetu waweze kusoma, ili watoto wetu waweze kukaa kwenye dawati. Sasa wewe madawati yote umeenda kuyatengeneza, madarasa yote umeenda kuyajenga. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana. Lakini pia mimi nimalizie kwa jambo moja. Mheshimiwa Rais, jambo hili ambalo umelifanya ni jambo jipya, kwa sababu jana ulieleza, na mimi nataka niseme kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, na yeye jana alipata fursa ya kueleza. Mheshimiwa Rais, kufikiria kwamba fedha ambazo zimetolewa kwa ajili ya mapambano dhidi ya uviko, kupanua mawazo, kupeleka kwamba kupigana na uviko si tu chanjo, si tu barakoa, kusafisha mikono na hatua nyingine. Lakini sasa kusafisha mikono hausemi kwa maneno, unafanya kwa vitendo, kwa kupeleka maji maeneo ya mijini na vijijini ili wananchi waweze kujilinda. Unapoambia watu osheni mikono, basi maji yapo kwa ajili ya kuosha mikono. Unapoambia watu msiwe kwenye msongamano, madarasa yapo kwa ajili ya hao wanafunzi. Kwa hiyo hatua mbalimbali ulizozichukua Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, nichukue tena fursa hii kukushukuru kwa juhudi mbalimbali unazozichukua kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii, na pia niwatakie kila laheri wenzetu ambao wamepata fursa ya kuapa leo, na tunawaahidi sisi kama bunge tunawaahidi ushirikiano, na sisi tuko tayari kabisa kushirikiana nanyi, na tunaamini mtaendelea kutusikiliza tunapowashauri, lakini pia yako yale tunaotakiwa kuwasimamia, basi tunaamini hayo pia mtayatilia mkazo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii ya kuzungumza mbele yako.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma ili naye aweze kuzungumza na hadhira hii.
Karibu Mheshimiwa Jaji.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Isidori Philip Mpango, Makamu wa Pili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa TAMISEMI, Katibu Mkuu Kiongozi, ningependa kuwatambua waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani ambao tuko nao hapa. Nimemwona Jaji Mwarija ambaye ndio jaji namba 1 wa Mahakama ya Rufani. Vile vile nimemwona Jaji Mugeta ambaye ndio alikuwa akisimamia Mahakama Kuu wakati tukisubiri jaji kiongozi. Vile vile Mheshimiwa Rais, wapo watendaji, mtendaji mkuu wa mahakama, msajili mkuu wa mahakama, msajili wa Mahakama ya Rufani vile vile yupo, na waheshimiwa majaji wote ambao wapo, bila kumsahau mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ndio sababu tumekuja hapa kupata mtu ambaye anachukua nafasi yake. Mheshimiwa Rais, kwanza ningependa kukushukuru sana sana kwa kutukaribisha hapa Ikulu. Hii ni nafasi nyingine kwetu vile vile kusikiliza kiapo na kujikumbusha vile vile viapo vyetu na ahadi ambazo tumetoa. Kama tumesahau, nadhani siku ya leo vile vile ni siku ambayo ni muhimu sana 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 kwetu kujikumbusha viapo ambavyo vinatakiwa kutuongoza siku zote. Ningependa nitoe pongezi kubwa sana au nyingi sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga. Wewe ni mdau mkubwa sana sana wa mahakama, na ninaamini utakapofika Shinyanga, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi na watendaji wengine wa mahakama watakutembelea na vile vile watakujulisha kuhusu changamoto mbalimbali ambazo mahakama inakumbana nazo, na mahakama vile vile kazi yake ni kuwahudumia wananchi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anawahudumia wananchi wote, vile vile sisi vile vile tunamtegemea yeye vile vile kutusaidia katika kuwahudumia wananchi kwa kutuwezesha, kitu ambacho namshukuru sana amekifanya kwa hali nzuri sana. Napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Othman Omar Makungu ambaye kwa muda mrefu umekuwa jaji mkuu wa Zanzibar miaka kama zaidi ya 10 hivi, na umekuwa ukikosa kosa nafasi ya kuja Mahakama ya Rufani kwa muda mrefu sana, ingawa umekuwepo katika kuombwa kuja Mahakama ya Rufani, lakini Rais wa Zanzibar siku zote amekuwa akisema bado namhitaji, lakini tunakuomba kwamba karibu sana Mahakama ya Rufani, ambapo kazi yake kubwa ni kusimamia sheria, na utatupa ladha ya sheria ya Zanzibar ambayo vile vile itatusaidia ili wananchi wote wa Tanzania waweze kufahamu vile vile sheria za Zanzibar. Mheshimiwa Mustafa Mohamed Siyani, kwanza napenda kukupongeza sana sana sana. Umetimiza sifa zote za katiba za kuweza kuteuliwa kuwa jaji kiongozi, na sifa ya kwanza ni lazima uwe ni jaji wa Mahakama Kuu, na wewe ni jaji wa Mahakama Kuu. Pengine tu nieleze kwa ufupi tu, Tume ya Utumishi wa Mahakama kabla haijamshauri Mheshimiwa Rais kuhusu majina ya kuteuliwa kuwa jaji kiongozi, kuna vigezo gani vilitumika, na uone kama kweli bado umo ndani ya hivyo vigezo. Jaji kiongozi ni mshauri maalum wa jaji mkuu, na kwa kweli anabeba mzigo mkubwa sana wa kusimamia Mahakama Kuu ya Tanzania, mahakama za chini zote. Na ukiangalia idadi za Mahakama Kuu, kwa mfano kuna idadi ya vituo 16 vya Mahakama Kuu, vituo 4 vya divisheni za Mahakama Kuu. Ukiangalia kuna mahakama za hakimu mkazi 29, mahakama za wilaya 139, mahakama za mwanzo 960. Kazi yako kwa kweli sio nyepesi, kwa sababu wewe ndio msimamizi mkuu wa haya maeneo, na kila siku unatakiwa kujua kitu gani kinaendelea katika hizi ngazi zote za mahakama. Kwa hiyo Tume ya Utumishi wa Mahakama ilikuwa na vigezo mbalimbali ambavyo iliangalia kati ya majaji 85 ambao wanastahili kuteuliwa kuwa majaji viongozi, nani tupeleke majina ya wangapi ili Mheshimiwa Rais aangalie. Sifa ya kwanza ni uelewa mpana wa mahakama. Lazima uelewe mahakama upana wake, na vile vile uelewe vile vile zile tradition za ndani ya mahakama. Katika institution yoyote ni kama iceberg. Mambo mengi kuhusu taasisi huwa yamejificha. Ni kama vile barafu, siku zote unaona ncha, lakini ule uzito wa barafu hauoni. Na mimi naomba kwamba mara nyingi wewe unafahamu ndani ya barafu na unaifahamu mahakama, na ukifahamu ndani ya mahakama utakuwa katika nafasi nzuri sana ya kufanya maboresho. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sifa ambayo wewe na wengine ambao walipelekwa kwa Mheshimiwa Rais walikuwa wametimiza. Vile vile lazima uelewe kwamba mahakama sio kisiwa ambacho hakiingiliani au hakishirikiani na mihimili mingine. Lazima uelewe mipaka ya mahakama, lazima uelewe mipaka ya mihimili mingine, lazima uelewe vile vile changamoto za mihimili mingine. Tumesikia changamoto za elimu, tumesikia changamoto za maji, vile vile na sisi zinatugusa. Hizo zote ni lazima uelewe, kwa sababu wakati mwingine tunaomba budget, huwa tunaambiwa kwamba saizi kuna tatizo la maji, kwa hiyo nyinyi mahakama pengine subirini kidogo. Lazima uwe katika uelewa kwamba wote tunafunga safari ambayo ni moja. Unatakiwa uwe na busara. Umri wako ni mdogo, wewe ni kiongozi, utaongoza watu ambao wana umri mkubwa zaidi yako. Busara, hekima, utu, binadamu ni jambo ambalo kiongozi yote katika nafasi yako anatakiwa kuwa nayo. Vile vile tuliangaliwa kwamba lazima uelewe mahakama inakwenda wapi, kwa sababu sisi majaji na mahakimu wakati mwingine tunakaa kuandika hukumu, lakini dunia inayozunguka hatuifahamu. Tunakuwa tumemaliza majalada yetu, tunakuwa tunadhani kwamba tumemaliza, kumbe kuna mambo mengine ambayo nchi na mahakama inakwenda, unaweza kuta watu wengi hawafahamu. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako vile vile kutukumbusha sisi majaji wapi nchi inakwenda, wapi mahakama inakwenda, ili tuelewe, kwa sababu usipoelewa nchi yako inakwenda wapi, utakuwa siku zote wewe kazi yako ni kukosoa yale ambayo yanafanyika. Vile vile uelewe safari ya kwenda mahakama mtandao. Nadhani ile ni dhahiri kwamba tumeshajiwekea vigezo, tumefanya uwekezaji mkubwa katika mahakama, katika TEHAMA. Sasa ni wakati wa kufanya uwekezaji ule uzae matunda. Sasa wewe ni msimamizi ambaye ni muhimu sana katika hilo. Uwe na uwezo wa kujenga umoja, kwa sababu katika kila taasisi huwa kunakuwa kuna mashindano, nani alimaliza chuo kikuu kwanza, nani alipata division 1, nani alifaulu kibahati bahati. Kwa hiyo kuna kule kudharauliana, kada nyingine inajiona ni bora zaidi ya nyingine. Sasa wewe kazi yako ni kujenga umoja baina ya watumishi wote, kwa sababu kila mmoja ni muhimu katika kufikia malengo ya mahakama. Na naomba vile vile uwe na shauku ya kujifunza. Uliniambia kwamba umeshajisajili kufanya PhD, ni jambo jema sana, inaonyesha kwamba unaweza kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Hilo ni sifa ya uongozi, lakini sifa isiwe zaidi ya kuheshimu taaluma, kwa sababu unaweza kuwa umesoma sana, wewe ni profesa, una PhD, ukadharau taaluma zingine ambazo ndio zinafanikisha kazi yako. Kwa hiyo siku zote uwe mnyenyekevu na kusikiliza utaalamu, na tuna utaalamu mwingi sana ndani ya mahakama. Mwisho kabisa, ninaamini ukisimamia zile nguzo zetu tatu zinazotuongoza katika mpango mkakati. Nguzo ya kwanza, utawala bora, uwajibikaji na usimamizi wa rasilimali. Nguzo ya pili, upatikanaji na utoaji wa haki kwa wakati. Na nguzo ya tatu ni kuimarisha imani ya wananchi, kwa sababu bila imani ya wananchi mahakama haina faida, na bila kushirikiana na wadau wengine mahakama inakuwa haina faida. Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache naomba niishie hapo na kuwatakia wale wote walio hapa kazi njema na utumishi uliotukuka. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimearifiwa uwepo wa Jaji wa Mahakama ya Rufani na msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Francis Mutungi. Kwa ridhaa yako naomba pia kutambua uwepo wake. Mheshimiwa Rais, baada ya kumtambua msajili wa vyama vya siasa, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ili naye aweze kusema neno katika hadhira hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia, Mheshimiwa Kabudi, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Ummy, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Balozi Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, natambua uwepo wa mkuu wa mkoa wa Dodoma, waapishwa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wote ambao tuko hapa. Mheshimiwa Rais, wote waliotutangulia wamezungumza vizuri sana juu ya waapishwa wa leo. Mimi jukumu langu ni kuwapongeza waapishwa wote, kwanza kwa kuaminiwa na kiongozi wa nchi kushika dhamana kwenye nafasi mlizoteuliwa, lakini pia ni imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha kwenu ya uwajibikaji kwenye nafasi zenu. Sina mashaka na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Sophia Mjema, tumefanya kazi wote, tunakufahamu. Kwa nafasi hii Mheshimiwa Rais anauelewa mpana kwamba unaweza kwenda kufanya kazi kwa weledi mkubwa, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI ameeleza vizuri. Kwa hiyo tunakutakia kila laheri kwenye majukumu yako ya kila siku. Mheshimiwa Jaji Makungu, hongera sana, hongera sana. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja kwenye shughuli mbalimbali. Leo nimefarijika, Mheshimiwa Rais amekuona, amekuteua, amekupa kazi nzuri muhimu ambayo unaielewa vizuri sana. Na Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza matumaini yake kwenye sekta hii. Sisi tunakukaribisha, tunakutakia kila laheri kwenye jukumu lako. Jaji Kiongozi, hongera kwa uteuzi wako. Kama ambavyo Jaji Mkuu pia ameeleza na majukumu yote kwa upana mkubwa alioeleza, ndio matumaini ya Mheshimiwa Rais. Nyote nawatakia kazi njema. Niwaahidi sitawapa ushirikiano kila sekta. Sisi tunahitaji sekta hizi ziweze kushamiri kwenye utendaji wa kila siku, lakini tunapata mafanikio kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Niendelee kurudia tena kuhakikishia tutawapa ushirikiano wa dhati. Mheshimiwa Rais, mimi naona niishie hapo kwa kutambua uwepo wao, na sisi tutawapa ushirikiano wa dhati kwenye majukumu yetu ya kila siku. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maneno hayo ya nasaha kwa viongozi walio hapa na hadhira hii. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nimkaribishe Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ili naye aweze kuzungumza na hadhira hii, na baada ya kumaliza naomba aweze kukaribisha wewe ili uweze kuzungumza na hadhira hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mliofika kwenye kiapo hiki, na kwa namna ya pekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, waheshimiwa majaji, naomba niseme moja tu Mheshimiwa Rais, baada ya maneno mazuri ya walionitangulia kusema, na lenyewe nitakuwa na kazia tu lile ambalo alisema Mheshimiwa Jaji Mkuu la kushirikiana kati ya mihimili. Nimekuja kukumbana na kesi kama mbili hivi, mahakama inaamua lakini hukumu haitekelezwi. Kwa hiyo unakaa unasema ni kitu gani hiki? Kwa hiyo nataka niwaombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kupitia hadhara hii wakuu wa mikoa wengine wote, Mliangalie hili, nyinyi ndiyo mnasimamia vyombo vya dola kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kule katika mikoa aliyowakabidhi. Lakini pia waheshimiwa mahakimu waliangalie hili. Sitarajii kwamba kazi inaishia tu mmefanya ile kazi ambayo tunajua haki inatolewa huko juu kwa Mungu huko, lakini kwa hapa duniani nyinyi ndiyo watoaji wa haki. Sasa hatutarajii tu kwamba ukishaandika hukumu yako basi amekwisha. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nadhani ni vizuri mkawa na namna ya kufuatilia jinsi ambavyo hukumu ambazo zimetolewa na mahakama kama kweli zimetekelezwa au hapana, ili vyombo vinavyohusika viweze kusimamia haki kwa wananchi wetu ambao wanailia kila siku. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya neno hilo moja, nikushukuru tena na wapongeza sana, nendeni mkachape kazi. Ndio matarajio ya Mheshimiwa Rais aliyewaamini, ndio matarajio ya Watanzania. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Rais, karibu sasa uzungumze na Watanzania na hao walio hapa na sisi wote tulioko hapa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Naomba tukae. Nakushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kunikaribisha nizungumze machache, lakini pamoja nawe naomba nitambue uwepo wa viongozi wote, mihimili yote, mahakama, serikali, bunge mlioko hapa. Tambue uwepo wa vyombo vya ulinzi na usalama na waheshimiwa mlio hapa leo na maafisa mbalimbali mlioko nasi hapa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya shukrani kwa Mungu, niwashukuru waliotuandalia kuapishana leo hapa, lakini pia chukue fursa hii kuwapongeza mlio hapa kwa kuaminiwa, na nadhani imani huzaa imani. Matumaini yangu kwamba nanyi mtakwenda kufanya kazi zenu kama inavyotakiwa, na hasa kwa sababu mmekula kiapo hapa cha Jaji Mwangesi. Alisimama akawaapisha nanyi mkaapa. Ukiyasikiliza maneno yale yanawafunga wenyewe. Sasa kwa upande wa majaji, Jaji Mkuu ameshasema mengi, lakini mna tume yenu ya utumishi, miongozo, kanuni za kazi zenu na mambo kadhaa ambayo yanawaongoza. Langu mimi ni kutegemea kwamba mtakwenda kutenda haki kama mnavyotakiwa. Lakini kwa Jaji Mkuu Kiongozi, juzi hapa tulipokuwa na shughuli ya kufungua vituo vya jumuishi vya kutenda haki au vya kutoa haki, kulikuwa kuna mambo mengi ambayo niliagiza, yakiwemo yale ya kuimarisha shughuli za mahakama kwenda kwa mtandao. Naomba ukalisimamie vizuri, na najua kwamba kuna budget deficit kwenye hilo, na nikaomba sekta ya sheria na waziri wa fedha, probably na we mwenyewe, mkae muangalie jinsi mtakavyoweza kufanya, na mkishindwa basi mje tuone tunaweza tukasukuma vipi. Lakini sasa hivi kwa ukubwa wa nchi yetu na mambo yanavyokwenda, lazima twende na mitandao katika kutatua matatizo ya watu wanaokuja kuyaleta au mashauri yanayoletwa ndani ya mahakama. Kwa hiyo niwatakie majaji wote kazi njema kule mnakokwenda, na hatutarajii chochote bali utendaji uliotukuka. Lakini kwa ujumla niseme uongozi ni dhamana, na nyi watatu hapo leo Mungu amewabariki katika hilo. Uongozi si zawadi bali ni dhamana, na kama dhamana zina miko yake, sheria na kanuni zake, na hili ni pamoja na wengine mlioko hapa. Kwa macho yetu kwenu ni kuona kwamba viongozi nyie ndio mnakuwa mfano wa yale ambayo Kuna miko ya viongozi imewekwa, lakini yale tunayoyakataza kwa ujumla, sheria zetu zinazosema mambo haya sio mazuri kwa nchi yetu. Sitegemei kumwona mkuu wa mkoa anaingia kwenye vitendo vya rushwa. Sitegemei wala sitastahamili kuona mkuu wa mkoa anaingia kwenye vitendo vya rushwa. Lakini pia sitegemei kuona, na hili nalirudia, naomba ukae, nalirudia kwamba leo ni mara ya pili nalisema, sitegemei kuona kuwa mkoa mnakuwa waungu watu kule mliko. Kazi zenu zina sheria, zina miongozo, zina kanuni, zina kila kitu ambazo mnatakiwa kuzijua vizuri na mzifuate vyema. Mko kule kutumikia watu, sio watu wawatumikie nyie. Kwa hiyo niombe sana mwende mkafanye kazi zile tulizowapelekea kule, mkatumikie watu. Amesema vizuri hapa Naibu Spika, jana tumezindua program kubwa sana ambayo inakwenda kufanya mikoa na nchi nzima ichemke. Naomba mkasimame vizuri. Sasa sitegemei mkuu wa mkoa atakuwa kiongozi kwenye kuonesha njia ya kutumika vibaya fedha zile. Naomba mkasimame vizuri, muifanye kazi ile ambayo ina miezi 9 tu tunatakiwa tuwe tumemaliza. Na kufanya vizuri kwenye kazi ile ndio kufungua njia kwa Tanzania kupata mengine mazuri zaidi. Kwa hiyo ule ni kama mtihani wetu, ni kama jaribio letu la mwanzo. Kwa hiyo naomba mkalisimamie vizuri. Jambo jingine nalotaka kulisema hapa kwa sauti kubwa, Samia Suluhu, mimi ninakotoka hakuna makabila. Kwetu kule Zanzibar tunajuana kwa maeneo. Kuna Waunguja wa Pemba, ukija Unguja kuna Watumbatu wa Makunduchi na wengine, ukienda Pemba kuna Wakojani, kuna wanani na wengine. Tunajuana hivyo. Kwa hiyo kuwepo kwangu hapa, lakini hata katika system ya makuzi, shule na kwenye siasa, tunamshukuru sana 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 Baba wa taifa letu Mwalimu Nyerere. Ametukuza bila kuangalia makabila yetu. Ametukuza hivyo. Kwa hiyo tunapofanya kazi hapa, na mimi binafsi niko hapa bila kuangalia kabila fulani. Sasa watu wanafanya makosa, ukiwashika, ukiwawajibisha, nimewajibishwa kwa sababu wa kabila fulani. Sina kabila. Mimi hapa ukiniuliza kabila lako nani, nitakwambia Mzanzibari. Sina kabila. Na kwa maana hiyo hata kwenye utendaji wangu wa kazi sina kabila. Uwe Makonde, uwe mnani, uwe mnani, ukikosea kwenye kazi mimi na wewe, wala sitakufumbia jicho. Sasa kama umetoka ulikotoka ukitumbuliwa mimi wa kabila fulani, hapana. Hiyo sumu mnaipeleka sana na naomba isimame. Samia Suluhu, mimi sina kabila. Mwalimu Nyerere alitufundisha kufanya kazi bila kuangalia makabila ya watu, na ndicho tunachokifanya hapa. Kwa hiyo muende mkafanye kazi zenu. Msifanye kazi mkafanya majambo yasiyofaa mkishikwa kwa sababu ni wa kabila fulani. Nataka muangalie takwimu za watu. Tena jana nimesahau kusema, labda miezi 6 ya kipindi hicho tulitumbua wangapi, na mimi miezi 6 hii nimetumbua wangapi. Nimesahau kusema hilo. Lakini angalieni na ambao waliingia kwenye nani wakafanya makosa nikawatoa. Ni makabila mangapi? Mimi siangalii kabila. Naangalia unafanya kazi yako, hufanyi kazi yako. TAMISEMI kwa mfano, kuna Watanga wangapi? Waziri Mtanga, katibu mkuu Mtanga, sijui nani huko Mtanga. Nikaletewa nikaambiwa, mama umeweka Watanga watupu. Nikasema waacheni wafanye kazi. Wakikoroga na watumbua, kama ni Watanga kama ni wawapi, na watumbua. Na maeneo mengine ni hivyo hivyo. Unaletewa mama hapa ukupanga vizuri, kuna huyu na huyu, wote wanatoka eneo moja. Sasa so what? Wana sifa hawana, wanazoacheni wafanye kazi. Anayekosea nitamuondoa. Sipangi kwa makabila, napanga kwa uwezo na ninayehisi atafanya kazi nami, atanisaidia, twende tukasukume maendeleo kwa wananchi. Lakini jengine nataka kusema ni hili la fedha zilizomiminwa huko jana. Amesema vizuri waziri wa TAMISEMI, nami niwaombe sana wakuu wa mikoa Nendeni kafanyeni kazi, nilishasema nendeni mkasimame. Lakini kuletwa fedha zile, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na Katibu Mkuu, kusifanye halmashauri kurelax kwenye kukusanya mapato. Huo ndio mtihani wa wakurugenzi. Fedha zile zimeletwa kutupa msukumo, lakini haina maana kwamba tumepata sasa sisi tuache. Najua mna uwezo mkubwa wa kukusanya mapato. Changamoto bado ni nyingi, tunazoziondoa hapa hazifiki hata nusu ya changamoto zinazotukabili. Kwa naomba mkakusanye mapato, shughuli za maendeleo ziendelee kule chini kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri mlio hapa, mkafanye kazi vyema, mkashirikiane na wenzenu kama walivyosema wengine. Tunachohitaji ni maendeleo kwa Watanzania. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa maneno hayo katika hafla hii. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba tuhitimishe shughuli yetu ya leo kwa kuweza kupata picha, ambapo tutapata picha katika mbele ya jengo letu hili la ofisi hapa, ambapo naomba tujiandae meza kuu, kwa maana viongozi mliopo upande wa huko muungane na Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi mlio hapa hivi punde. Na baadaye nitaomba vile vile meza kuu mtaungana na viongozi wa mahakama, watapata picha peke yao pamoja na viongozi wa mahakama walio hapa, akiwemo pia msajili wa vyama vya siasa na jaji wa tume ya maadili ya viongozi, nao utaungana katika picha hiyo pamoja. Vile vile nitaomba viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama nao wataungana katika picha ya pamoja na Mheshimiwa Rais. Naomba kwa kuanzia basi tuanze hapo na mkuu wa mkoa na viongozi wengine tutaungana katika picha ambazo nitazitangaza katika eneo lile. Mheshimiwa Jaji Tume ya Maadili, naomba nawe uungane katika picha na viongozi hao. Asanteni viongozi mliokwisha piga picha. Sasa naomba viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama tuungane katika picha hiyo na Mheshimiwa Rais. Alafu viongozi wote wa mahakama akiwemo pia msajili wa vyama vya siasa naye naomba mjiandae kwa ajili ya picha. Viongozi wa mahakama mlio hapa mtaungana na picha hiyo ya viongozi wa mahakama watakapokuja katika picha hiyo pamoja. Viongozi mliokwisha hapa, viongozi watatu, naomba muwepo katika picha hiyo. Nyinyi hamuondoki, mnakuwepo katika picha hizo zote. Tafadhali naomba mrudi katika hiyo picha. Naomba viongozi tutoe barakoa kwa muda ili tuweze kupata picha nzuri. Asanteni wakuu wa vyombo vya ulinzi. Sasa tunaweza tukasogea. Naomba viongozi wa mahakama sasa tuungane na viongozi waliokwisha hapa, akiwemo msajili wa vyama vya siasa naye aungane katika picha hiyo. Viongozi mlio hapa naomba tushuke ngazi ya chini, alafu viongozi wanaokuja wawe nyuma yenu tafadhali.
Viongozi, naomba tusogee kulia kwetu kidogo ili tuweze kupata picha nzuri. Asanteni. Picha yetu ya mwisho tumemaliza. Viongozi wale hapa na mkuu wa mkoa wa Dodoma, tafadhali mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma, tupate picha pamoja na viongozi waliokusha hapa. Na hiyo ndio itakuwa picha yetu ya mwisho, Mheshimiwa Rais. Asanteni. Viongozi na wageni walikwa, pia Mheshimiwa Rais ametuandalia mchapalo. Kwa hiyo viongozi wengine na viongozi wote mliokaribishwa, tunaomba Mheshimiwa Rais amekaribisha katika mchapalo huu, tunaomba tusogee katika eneo lile. Asanteni.